Na mimi ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok. Like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Ituri. Mapigano yaripotiwa kati ya waasi wa Codeco dhidi ya majeshi ya Umoja wa Mataifa pa Djugu. Kivu Kaskazini. Pikipiki 40 za raia wakulima za chomwa moto na waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo na RDF pa Rutshuru. Bushwaga. Rwanda yaichokoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kumpiga na kwa kumuua kwa risasi mwanajeshi mmoja wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Naam, karibu sana na moja kwa moja ungana na sisi kwa taarifa hizi za moto kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuanze na ripoti hizi za mapigano ambazo zimefanyika huko maeneo ya Ituri. Mapigano yaripotiwa kati ya waasi wa Codeco dhidi ya majeshi ya Umoja wa Mataifa Panjugu. Mapigano hayo yalitokea hiyo tarehe 19 mwezi 9 2024 asubuhi kati ya majeshi ya Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO dhidi ya waasi wa Codeco ndani ya kijiji cha Bule yapata kilomita 90 mashariki mwa mji wa Bunia ndani ya tarafa la Djugu mkoani Ituri. Kulingana na taarifa za mahala zinasema kwamba waasi wa Codeco ndio walioivamia kambi ya raia maeneo ya Lala na bonde la Savo baada ya kumuua raia mmoja alikuwa naenda shambani Pangele. Baada ya mauaji hayo, majeshi ya MONUSCO yaliweza kuingilia kati ili kulinda raia na silaha nzito zimesikika kila maeneo kuanzia siku ya Alhamisi mpaka sasa hivi. Hali ya mapambano hayo bado haijajulikana hatua gani zimechukuliwa na majeshi ya Umoja wa Jamhuri na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na majeshi hayo ya MONUSCO ambayo yamekuwa yakirushiana risasi na waasi wa Codeco. Wangapi wameuliwa, wangapi wamejeruhiwa na wangapi wapo katika hali mbaya? Taarifa hizo zote bado hazijatolewa. Tunasubiria habari kamili kutoka katika vitengo vya majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Itafahamika tu kwamba mkoa wa Ituri ni moja kati ya mikoa mitatu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yanakumbwa na machafuko, mapigano ya mara kwa mara, na huku waasi wa Codeco wakijaribu kuendelea kusababisha usalama mdogo kwa kushambulia kambi nyingi za raia na hivyo kuua raia, kupora mali ya raia, kubaka na kuua raia pasipokuwa na hatua. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yale ya MONUSCO yanahitajika kuweza kulinda amani na kuhakikisha kwamba raia wanapewa usalama wa kutosha. Wamelalamika raia katika maeneo hayo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hiyo kutoka maeneo ya Ituri, na moja kwa moja turudi huko Kivu ya Kaskazini ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamepata msiba kwa mwanajeshi mmoja kuweza kuuliwa kwa kupigwa risasi na majeshi ya Rwanda katika kijiji cha Bushwaga huko mkoani Nyiragongo, tarafani Nyiragongo. Bushwaga. Rwanda yaichokoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kumpiga na kumuua mwanajeshi mmoja wa FARDC. Septemba 19, 2024, mwanajeshi mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC amepigwa risasi na kuuliwa na wanajeshi wa RDF usiku huo ndani ya kijiji cha Bushwaga tarafani Nyiragongo mkoani Kivu ya Kaskazini pembeni na mpaka wa Kongo na Rwanda. Ripoti zinasema kwamba wanajeshi wa Rwanda, Rwanda Defense Force RDF Ndio walioweza kuwashambulia wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pembezoni mwa mpaka huo. Thierry Gasiriro, katibu wa shirika la raia, ameguswa sana na tukio hilo na kutaka uchunguzi ufanyike haraka sana kutokana na kifo cha mwanajeshi huyo wa FARDC na pia kutaka serikali ya Felix kuimarisha ulinzi mipakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ni mipaka ambayo muda mwingi ipo katika hatari kubwa kutokana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa DRC. DRC inailaumu Rwanda kwa kuiunga mkono na kuwasaidia waasi wa M23 na waasi wengine ambao wanazidi kuleta machafuko nchini DRC, kitu ambacho serikali ya Rwanda inazidi kukataa kila kukicha. Na hii siyo mara ya kwanza kwa matukio kama haya ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuuawa ama kukamatwa mpakani. Imekuwa ikijirudia hivyo mara kwa mara, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kulaumu mara kwa mara wanajeshi wa Rwanda na serikali ya Rwanda kutokuheshimu ujirani mwema, na hivyo wananchi wanaiomba serikali ya Felix kuweza kuimarisha usalama na pia kuwataka wabunge na mawaziri na viongozi mbalimbali katika idara mbalimbali kuweza kusimamia usalama na kulinda raia pamoja na mali yake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, hizo ndizo taarifa kutoka huko Kivu ya Kaskazini, ndani ya kijiji cha Bushwaga tarafani Nyiragongo. Na baada ya taarifa hizo tuchukue hii hapa pia kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Rutshuru. Pikipiki 40 za raia wakulima za choma moto na waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo RDF maeneo ya Rutshuru. Shirika la kiraia Kivu Kaskazini yaripoti kwamba raia mkoani Kivu Kaskazini katika wanapitia shida nyingi kutoka kwa waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo na RDF tokea wakae ndani ya tarafa ya Rutshuru. Katika taarifa ya pamoja ya tarehe 18 mwezi wa 9 2024, shirika hilo linaripoti kwamba pikipiki 40 za wakulima zimechomwa moto na waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo na RDF wakijaribu kwenda kwenye shughuli zao za mashamba. Matukio hayo yamefanyika ndani ya kijiji cha Giseguro tarafani Masisi, wakiwazingizia kwamba ni wa FDLR. Kitendo cha kuzuia raia kwenda kwenye mashamba zao ni kumuua, maana wanavijiji wanaishi kwa shughuli za shamba, limesema shirika hilo la kiraia ndani ya tarafa ya Masisi. Serikali ya Kongo inaombwa kuweza kulinda raia na mali zake na hivyo kumpiga adui ambaye ni RDF M23 na Alliance Fleuve Congo inayoongozwa na Bwana Corneille Nangaa. Matukio kama haya ya ubakaji, wizi, kupora na kuua raia pasipokuwa na hatia imekuwa ikiripotiwa mara kwa mara kutoka maeneo ambapo waasi wa M23 wanashikilia na hivyo kuweza kuwaweka raia katika wakati mgumu, na wengi wao wanakimbia makazi yao, maana wanaogopa, wanahofia usalama wao na kuitaka serikali kuhakikisha kwamba inawalindia usalama wao wa mara kwa mara. Tofauti na jinsi M23 na Alliance Fleuve Congo wako wanaongea kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hususan vyombo vya habari vya Rwanda, wakijaribu kuonyesha Umoja wa Mataifa kwamba wao katika maeneo yao wako na usalama na raia na wanalinda raia vizuri na raia wapo katika shughuli zao vizuri, kitu ambacho kimekuwa ni uongo, na raia wenyewe wanalalamikia umoja huo na kuiambia kwamba Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF wamekuwa wakiwanyanyasa, wakiwapora mali zao, wakiwaiba, wakiwaua na kuwabaka Hivyo wanahitaji Umoja wa Mataifa kuweza kuingilia kati na kumaliza kabisa mgogoro huu ambao uko unaendelea. Itafahamika tu kwamba vikundi hivi vya uhalifu ambavyo vinasapotiwa na nchi ya Rwanda vimekuwa vikileta shida nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lengo lao ni kujaribu kuyumbisha usalama na kuipindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana na asante kwa kuweza kuisikiliza na kutizama pia taarifa yetu kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Nafikiri itakuwa ni muhimu sana kama tutakutana pia wakati mwingine. Kikubwa ni kushare, kusubscribe na kulike na kucomment. Itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu, na hii ndiyo Baraka1 TV. K22, 23 tunahitaji sana, na mwaka huu tuweze kukamilisha tukiwa tuko na K 100. Yote ni nguvu kutoka kwako. Tafadhali sana kuomba jaribu kwa pamoja na sisi, wasambazie watu wengine. Hii itakufanya huwa unapata kila habari kutoka kwetu. Ni baada ya uchunguzi na ufuatiliaji wa kina, maana habari ambazo zinatoka B1 TV ni habari za ukweli, za uhakika na ambazo zimefanyiwa uchunguzi wa hali ya juu. Tukutane tena wakati mwingine.